Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel mpendwa. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kufundishana kuhusiana na somo letu. Kama unavyoona hapo ubaoni imeandikwa Mathematics Form 1. Kwa Mathematics Form 1 tunaenda kuelekezana leo katika somo hili la hisabati Form 1. Tutaenda kuangalia lesson 1 inahusiana na maswala how to change repeating au recurring decimal into fraction, jinsi gani ya kubadilisha desimali inayojirudia rudia kuwa sehemu, kuwa fraction. Sasa twende tukaangalia example number 1. Tumepewa hapa example number 1 kama unavyoona. Example number 1 inasema change au kwenye mabano convert 0.3 repeating decimal into fraction. Hilo ndo swali. Sasa twende tukaangalie solution yake, jinsi gani ya kufanya swali hili. Kwanza kwenye solution, na kumbuka sekondari unapokuwa unafanya maswali lazima uonyeshe solution ya swali. Uandike tu jibu ukaondoka, hapana, lazima uonyeshe njia. Je, hilo jibu lako umelipata kwa njia ipi? Kwa hiyo lazima ufanye solution nzuri yenye kueleweka na kuweza kumshawishi mwalimu aweze kukupa marks, kwa sababu njia ina marks yake na jibu lina marks yake. Sasa kwanza andika, siku zote andika kile ulichopewa. Given umepewa 0.3 repeating decimal. Manake katika hii 0.3 repeating decimal, manake unaona hii tatu ina kidoti juu, manake tatu ndio inayojirudia rudia. Kwa hiyo ukiona namba ina kidoti juu, manake hiyo ndio namba inayojirudia rudia, haina mwisho. Sasa tunataka tubadilishe hiyo kupeleka kwenye fraction. Sasa ili kuweza kusolve hili swali tutasema let x is equal to 0.3 repeating decimal na moja kwa moja na kuiita hii equation number 1. Kwa nini tunaiita number 1? Kwa sababu ndio swali letu tuliopewa. Sasa baada ya hapo unakuja kuelezea zaidi kwamba anaposema lakini, ndio maana nikasema but, lakini anaposema 0.3 repeating decimal, hii ni sawa sana kusema 0.3333333 na kuendelea. Maana yake zinazojirudia rudia hapa ni namba zinazojirudia rudia ni hizi tatu tatu zinazoenda huko ambazo hazina mwisho. Sasa tunataka tuziue hizi zinazojirudia rudia zisijirudie, na tubadilishe hili swali kutoka kwenye repeating decimal iweze kuwa kwenye fraction. Sasa tunaweza kuziondoa vipi hizi tatu zisijirudie? Ndio maana nikasema hii 0.3 ni sawa sana kusema 0.33. Sasa inabidi tuibadilishe, tuipeleke mbele hii decimal ambayo unaona hapa, inabidi tuilete hapa. Sasa ili uweze kuibadilisha kuileta, maanake tuitenge hii tatu moja tuifanye isiwe yenye kujirudia rudia. Sasa tutaitenga vipi tatu hii moja? Lazima tu multiply, ndio maana nikasema from equation 1 multiply by 10 both side, kama unavyoona hapa, from equation 1 multiply by 10 both side. Kwa hiyo kutoka kwenye hii equation yetu ya kwanza tunatakiwa tu multiply na 10, tu multiply tuzidishe na 10 pande zote mbili. Maana kwenye upande wa x tutazidisha na 10 na kwenye upande wa 0.3 repeating decimal tutazidisha na 10. Kwa hiyo ukizidisha kwa 10 utapata 10 times x itakuwa ni 10x is equal to 0.333. Kwa hiyo nimekuandikia hivi ili uweze kuelewa kiwepesi zaidi. Kwa hiyo 0.33 ukizidisha na 10 manake hii decimal point itashift kuja hapa. Kwa hiyo itabaki ni 3.3333 na kuendelea. Kwa hiyo hizi tatu tatu ndo zitakuwa zinajirudia. Kwa hiyo tayari hapo umeishaitenga hii tatu ya mwanzo, umeifanya isiwe yenye kujirudia na zibaki zile ambazo zinajirudia rudia ili ziweze kwenda kuana na zile tatu nyingine zilizokuwepo katika equation 1. Kwa hiyo hivyo thus unaposema 3.33 hizi zinazidi kujiendelea, hizi tatu zinazoendelea endelea hizi ni sawa sana kusema 3.3 repeating decimal. Kwa hiyo hii hapa 3.33333 mpaka mwisho, haina mwisho hiyo, haina mwisho hizo tatu tatu zinazojirudia. Hii ni sawa sana kusema 3.5 3.3 repeating decimal. Kwa hiyo tukasema Tukaweka vizuri. Sasa lengo la kufanya hivi kwamba mtu sasa hii 3.3333 ameipataje au ni nini? Hii ni sawa sawa na kusema 3.3 repeating decimal, na tukalebo equation tukasema tuiite equation number 2 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo 10x is equal to 3.3 repeating decimal. Angalia swali ulipewa 0.3 repeating decimal. Sasa hivi limekuwa 10x na ukaleti pale x is equal to 0.3 repeating decimal. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa 10x is equal to 3.3 repeating decimal. Nadhani hapo utakuwa umeshaona tofauti. Sasa baada ya hapo kinachotakiwa ni kufanyaje, ndugu yangu mwanafunzi? Unachotakiwa kufanya hapo ni kutoa. Chukua equation 1 uje uitoe kwenye equation 2. Lengo la kutoa ni nini? Ni kuweza kuua hizo repeating decimal, hizo tatu tatu zinazojirudia hizo tuziue, ibaki ile tatu ambayo haijirudii, ili sasa tuweze kuconvert au kusimplify fraction yetu au decimal yetu into fraction. Sasa hapa ndo tukachukua tukasema hapa subtract equation 1 from equation 2 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo tukasema 10x is equal to 3.3 repeating decimal minus au subtract x is equal to 0.3 repeating decimal. Unaona tayari umeshalinganisha. Kwa hiyo hizi repeating decimal hapa imekuwa 10x is equal to 3.3 repeating decimal minus x is equal to 3.3 is equal to 0.3 repeating decimal. Kwa ukitoa hapa manake utatoa pande zote huku 10x minus x utapata 9x sawa sawa na 3.3 repeating decimal minus 0.3 repeating decimal utapata ni 3. 3 minus 0 3 repeating half point repeating decimal minus repeating decimal hizi zinakufa, na ndio maana tukasema hapa inabidi tutoe equation 1 kutoka kwenye equation 2 ili kuweza kuua. Kwa hiyo hapo tumeshaziua. Kwa hiyo kilichobaki sasa hapa ni hii equation ambayo ni 9x is equal to 3, kwa sababu 3.0 hii ni sawa sawa na 3. Kwa hiyo 9x minus 3, 9x is equal to 3. Sasa hii unatakiwa usimplify ili uweze kubadilisha sasa hii ubadilishe uweze kupeleka kwenye fraction. Na kusimplify hapa maana yake inabidi to divide. Kwa hiyo itakuwa 9x is equal to 3 divided by 9 on both side. Kwa hiyo 9x divided by 9 is equal to 3 divided by 9. Kwa hiyo 9 na 9 zinakufa na baki x is equal to, hapo ukisimplify 3 minus 9 3 divided by 9, kwa hiyo 3 divided by 3 1, 9 divided by 3 3. Kwa hiyo inakuwa x sawa sawa na 1 over 3. X ni sawa sawa na 1 over 3. Lakini kumbuka, rejea kule juu tulisema let x awe sawa sawa na nani? Na 0.3 repeating decimal. Kwa hiyo tutarudisha sasa, badala ya kusema x tutarudisha kile ambacho tulileti mwanzo. Kwa hiyo tutasema hivi 0.3 repeating decimal hii ni sawa sawa na kusema na 1 over 3. Kwa hiyo hili ndio jibu letu, na tayari hapa tumeshaweza kubadilisha hii repeating decimal kuipeleka kwenye fraction. Kwa hiyo kumbe 0.3 repeating decimal hii ni sawa sawa na kusema 1 over 3. Kwa hiyo hapo tumemaliza kusolve swali letu. Kwa hiyo hapo utasaishiwa na kupata marks zote kwa sababu utakuwa umepata. Kwa hiyo kama we ni mgeni katika hii channel, hakikisha una subscribe, kushare, kulike na kucomment. Na pia kama umependa niwe natoa video za namna hii, basi andika hapo kwenye comment section, comment hapo kwamba tunahitaji zaidi, basi ili nizidi kupata moyo wa kuweza kutengeneza video za namna hii. Na kumbuka wewe ni mwanafunzi wa form 1, usidharau, kwa sababu hivi vitu unasoma form 1 lakini vinatoka kwenye mtihani wa form 4. Kwa hiyo cha msingi ni kushika hizo concepts. Na kwa nini wanaleta kwenye mitihani ya form 4? Kwa sababu wanajua tayari wanafunzi wameshasahau hizi vitu vya nyuma, hawafanyagi marudio. Kwa hiyo wanakuletea swali hili dogo, unaweza ukadharau, mwisho wa siku likitoka unaweza ukakosa kama utakuwa hujaelewa vizuri, lakini unapokuwa unafanya mazoezi mara kwa mara, basi utaweza kufanya vizuri na kuweza kulipata ili swali. Na hivi ndivyo jinsi ya kuweza kusolve maswali haya. Kwa hiyo tumeona huu ni mfano wa kwanza. Video itakayofuata tutaweza kuleta mfano wa pili. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutuma video hii kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana.